Monduli mjini safi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu Tawala wetu wa Mkoa, Mheshimiwa DC, ndugu yangu Nasari, Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Halmashauri ndugu yangu Kadogoro, mkurugenzi wetu wa halmashauri, madiwani waliopo, kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya, viongozi wenzangu, wananchi wenzangu wa Monduli, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimetumwa kuongea salamu ndogo tu. Hii ni ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tutakuja kivyetu, lakini nimesema nitoe salamu za shukrani ndogo tu. Tumetembea kwenye ziara ya mkuu wa mkoa tangu jana asubuhi. Tulimpokea ofisi ya mkuu wa wilaya jana asubuhi saa 3. Tulitembelea jana kata kama 4, tukamalizia na mkutano wa hadhara kama huu pale Mtoambu, ilikuwa jioni, kusikiliza kero za wananchi, lakini kote ilikuwa kukagua miradi. Tumesema tumejifunza mengi kwenye ziara hii ya mkuu wa mkoa. Kwanza nimpongeze mkuu wa mkoa, nimpongeze na kumkaribisha kwanza Monduli, wilaya ya Monduli. Lakini kweli usiopingika, ndani ya siku hizi mbili ameikagua miradi yetu kweli kweli, amekagua kila msumari, amekagua kila kitasa cha mradi, na kwa sehemu kubwa hakuridhishwa na miradi yetu. Ni vizuri tuseme sisi ili tumzuie yeye maneno ya kusema, kwa sababu alituvua nguo kweli kweli. Lakini hili linatufundisha nini? Miradi hii Mama Samia, serikali inaleta pesa nyingi sana, na mimi nakwenda nikizunguka kule, pesa inakuja nyingi sana za miradi. Hatuwezi kutegemea ikafanikiwa bila sisi wenyewe wananchi kuimiliki na kuisimamia kwa ukamilifu. Tumesema, mkuu wa mkoa jana amesema hakuna mjukuu wa Mama Samia atakuja kutumia hizi huduma, ni watoto wetu na wajukuu wetu. Kwa naombeni na jamani, tena rai yangu kwenu, miradi Monduli bado itaendelea kuja mingi sana, lakini ni muhimu sana wote kwa pamoja, kama wananchi kwa pamoja, tujifunze kuisimamia miradi yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilisema nitoe shukrani. Wakati naanza ubunge tulipewa shilingi milioni 500 za kama mfuko wa jimbo, tukiambiwa tuweke kwenye TARURA, lakini kila mbunge achague anapeleka wapi. Na mimi wakati ule nilichagua zile milioni 500 kujenga barabara za lami za mji wa Monduli. Mbona mshangilie jamani? Kwa sababu kwa kawaida kuomba fedha kujenga barabara huku ambapo hakuna vitu vyote vya kiuchumi ilikuwa ni ngumu sana. Kwa zile milioni 500, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zilitusaidia kuona hizi lami ambazo unaziona, lakini hazikutosha kwa ajili ya mifereji wala taa za mji wa Monduli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeongea na mkurugenzi, anashughulikia kutafuta taa. Umetuambia pale kuomba hela sasa hivi ni vigumu, lakini tunaomba barabara za lami zitaisha vizuri, lakini bila mifereji mizuri bado hizi barabara hazitafaa. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu utusaidie sana kwenye hilo. La pili, soko letu, tuko kwenye soko hapa. Wamama wa soko wamekaa kwenye sehemu zao za biashara. Tumehangaika, bado bajeti imekuwa changamoto, lakini niwapongeze sana uongozi huu wa soko. Tulishikana mkono mfuko wa jimbo mwaka juzi nadhani tulitoa fedha ambazo nashukuru sana uongozi wa soko na watu wa soko mlisimamia angalau tukarekebisha kidogo, lakini tunajua haitoshi. Kwa heshima hii ya Monduli tunajibebesha mizigo kwamba jamani, soko hili mkuu wa mkoa unaliona bado linahitaji sana mkono wa serikali na tufanye kazi hiyo nyingine kubwa zaidi muhimu sana. Namalizia la maji. La maji najua limekuwa ngumu sana, lakini naomba leo nidiriki kutumia jukwaa hili ambalo Mzee Lowassa alilitumia miaka zaidi ya 20 iliyopita akisema, nikipata maji Monduli Na Mungu sasa niko tayari kumshukuru, kwa sababu wakati ule kwa watoto ambao wafahamu, uhaba wa maji wa Monduli ni mkubwa sana, kwa sababu vyanzo vya maji ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo wakati ule alihangaika akafanikiwa kupata mkopo wa ADB, ilikuwa bilioni nadhani 28. Tukavutiwa maji kutoka Ngaramtoni ambayo yalikuja. Ndio wazee kabla kuzindua yale maji wakamwambia mzee, kwanza toa kauli afu ndio twende ukazindua yale maji. Nasema hivi kurudia historia ya changamoto yetu ya maji ya Monduli. Tatizo ambalo tumelipata hapo kwa miezi mitatu iliyopita ni ule mradi wa maji ambao sasa una miaka zaidi ya 20. Vile ni vyombo, ni vyuma vinaumana. Hakukuwa na hujuma ya mtu yote. Pampu iliharibika na ni pampu kubwa ya kimataifa. Kwa kweli kuna changamoto zetu za kiutendaji za kawaida, lakini kweli zaidi ni dharura kama dharura nyingine yoyote. Serikali tushukuru kwa kipindi cha miezi mitatu. Kwanza nitoe pole, nitoe pole kwa wamama, nitoe pole kwa wananchi wenzangu. Haikupendeza punda zinatembea mjini kuzomba maji, haikupendeza. Lakini kwa kweli serikali kwa nafasi yake ilifanya kazi na wakajitahidi kupata solution ambayo tulizindua maji yale juzi. Lakini mkuu wa mkoa, maji yale hayatoshi. Tumezindua pampu ile, mahitaji ya mji wa Monduli. Tukiongea mji wa Monduli tunaongelea kata hizi nne. Tunaongea Utoto, tunaongea Monduli mjini, tunaongea Meserani na Lashaini. Mahitaji ni lita milioni 6 kwa siku. Pampu hii hata ikifanya kazi vizuri vipi, inaleta lita milioni 3. Bado ni 50% ya mahitaji. Lakini tunamshukuru Mungu na salamu nyingi sana tupeleke kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba mradi ule ambao nilimuomba Mheshimiwa Rais Magufuli pale Sheikh Amri Abeid Stadium, mradi ule wa shilingi bilioni 520 wa maji, ilikuwa Monduli haipo kwenye mpango ule, lakini siku ile nilisimama uwanjani, mnakumbuka wote, nikamwomba Mheshimiwa Rais kwamba tunaomba na Monduli ikumbuka, akasema umepata. Bahati mbaya mpango wa Mungu akamchukua, lakini Mama Samia akaja tukamkumbusha, tukaahidiwa, mchakato ukaanza. Na wakati mchakato unaanza tukadhani ni historia, lakini mkurugenzi wa maji alituhakikishia juzi, makeli niliwaambia wenzangu, nadhani wakafikiri kuna utani, tayari mkandarasi amepatikana. Mkandarasi amepatikana, anaitwa Jandu, kwenye mradi ule wa vijiji 13 kuelekea Nanja ambao ni wa shilingi bilioni 16. Tunamshukuru sana Mama Samia. Na usema huo mradi kwa makusudi, na usema hapa kwa makusudi. Huo mradi unapita bomba kubwa pale barabarani, lakini kazi kubwa ule mradi ni kuja tena kuboost maji ya Monduli mjini. Mheshimiwa Waziri Aweso anakuja, wameniahidi wiki ijayo atakuja, Mungu akijalia, kusaini mkataba Monduli, tusaini mkataba ule wa kihistoria wa shilingi bilioni 16. Ni kazi kubwa sana. Mungu atuongoze. Changamoto kweli iko, lakini jambo la kihistoria, tuvumiliane, naomba mtuamini. Tunapendana Monduli, tuendelee kupendana, tuendelee kuwa na umoja. Mkuu wa mkoa nakushukuru sana, karibu sana.